Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga asaini mjanja na aliweka jiji mapema, tukaweka mpaka draw raundi tuliweka, tukaweka kichwa kwa Ruto, tukapea Sifuna jiji akae huko. Kama ni mbaya tunamuita Sifuna, kuja kumumana. Wana vijana nani mjinga? Sifuna anakuja. Oh, Sifuna sema Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya akiwa juu. Sifuna anakuja chini. Anaongea na Raila. Raila sio mjinga. Bwana tuko serikali bwana. Na wewe unangoja tu Raila Amolo Odinga akosane William Samoei Ruto. Ndugu yangu, nakuambia utangoja mpaka Yesu arudi. Hawezi. Baba ni mjanja. Baba ni mjanja. Baba ni mjanja na anatega. Kitega hii, aone hii, atapata. Baba anatega pale. Lazima apate. Na huko ni Ruto unipe ama tukutane Kamkunji. Sasa ni Ruto chague moja. Ni watu wanaona ni wale wale tu. Hata saa hivi venye nimesimama hapa, baba seme oh, Ruto hajanilipa. Tukutane Kamkunji. Kesho Kamkunji itajaa.
Inajaa mara hiyo hiyo.
Itajaa. So baba fanya haraka haraka, fanya handshake mapema. Baba fanya handshake mapema. Ruto tafadhali. Ruto na baba muongee mapema. Sifuna kujeni tu bado saa hii, kujeni sasa. Sifuna kujeni. Kujeni sasa kwa nyumba tupangane. Tusika hawa watu mpaka 2032. Hakuna mwenye anatoka anaenda wapi? Atarudi atoka anaenda wapi? Nani aende? Sasa hivi watu wa Mount Kenya kwanza nyinyi ndio sijui watu wa Mount Kenya mmechanganyika kushinda kila mtu. Mko na sijui party 1 million. Jubilee. Jubilee. DCP, sijui Sufu, Nasra ila
Hii ya mata naye ni gani?
iya
NARC Kenya.
Ya mata hii.
People's
inaitwaje Sufu Safana. Safari. Magota
Safina.
Safina.
PLP Safina. But mimi najua tu Mount Kenya, mimi najua Safina na DCP peke yake.
PLP.
UDA, Jubilee, Uhuru. Kwanza William Samoei Ruto, tafute mbuzi tatu. Pe Uhuru. Aenda chunga nyumbani na kae huko. Uhuru ulikuwa president ya Kenya. Ukafanya hizo vitu zako zote. Time yako ikaisha. Kaa nyumbani, tafuta kinyasa na rungu. Chukua mbuzi, weka mbele. Fanya ukuwa home. Hapana sumbua wa Kenya. Jubilee nini sasa unatukujia nayo? Jubilee ni nini? Jubilee ilikufa kitambo. Na ukisema Jubilee utapigwa ngumi. Jubilee ya nini? Sasa hivi tunajua DCP, ninajua Mount Kenya tuna deal nayo peke yake. Hatuna tuambia hatuende party gani? Mimi ni wa Jubilee. Wa wapi? Wa Kisii. Wa Kisii, wa Kisii, wa Kisii. Tumieni akili nyinyi. Ati mnadanganywa. Ati msimame na Jubilee. Jubilee ni party gani nyinyi? Matiang'i. Sio ati tukupendi, tunakupenda. Lakini tuko na wewe nataka tena. After William Samoei Ruto 2032. So wa Kisii, muingie tu kwa serikali mara ya mwisho. Tu support William Samoei Ruto mpaka 2032. Wakamba nyinyi naye muko. Kalonzo naye jielewi, nyinyi kujeni tu. Nyinyi kujeni. Wakamba kujeni tu. To deal na watu wa wenye kama juu. Tutadili hao sasa. Bana Ruto anarudia ndugu yangu. Hatuwezi kubali Ruto aende one term aje. Haturudi maandamano tena. Haturudi maandamano. Haturudi. Bora tu maendeleo ifanywe na watoto wetu waandikwe kazi. Sana sana Jaluo, baadaye saa zingine Jaluo unaweza pata Jaluo analipwa 10,000 kwa mwezi, 10,000 peke yake. 10,000 anaishi kwa bed sita. Na hiyo bed sita yake analipa 6,000, analipa 6,500. Mr. Speaker amebaki na 3,500.
Mr. Speaker, ingia hiyo kwa nyumba yake. Jamaa vile anakuwa kwa nyumba yake karibu 1 million. Sasa unasema huyu jamaa 10,000 tu peke yake. Jamaa amejipanga nayo. So, William Samoei na Raila Amolo Odinga, tafadhali. Sasa hii jeshi na sijui ni jeshi nini inachukuliwa hapa mbele. Inaitwaje? Oh, jeshi inachukuliwa hapa mbele. Hata sisi mtupee. Tusemeni wale wajinga wa Jacaranda. Wacha niwachukulie jeshi moja tu. Hata sisi tushukuru. Kuna muda alichukuliwa hapa.
Nyinyi ni bure bwana.
Mtusaidie hata nyinyi. Na kama hii tuna support na watoto wetu wanakufa njaa, hakuna kazi. Hata sisi hatutakubali. So watoto wetu waandikwe kazi. Sasa tunaomba tu Baba Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto na viongozi wakubwa, tunaomba tupewe hata jeshi moja tu peke yake hapa Jacaranda. Hakuna kitu tujaipata sisi, ama polisi moja tu tukae naye hapa, andikwe kazi, tukae hapa tu. So tunaomba tu William Samoei Ruto, saidia watoto wetu. Watu wamesoma hapa, sio mimi hata kama sijasoma. Ruto, kuna watu wamesoma hapa. So tunaomba tu, na hii tunapima nayo, wanasi tafadhali, tunapima na kama mtu atupea hii ndio bwana waonje oge. Kama hatatupea hii moja, polisi moja hapa raundi, hata nyinyi mmekuja sana.
Hapo nisalimie. Wote.
Unaona hawa Wasomali ambao wanadharauliwa, hawa Wasomali ambao
Hii ilikuwa mada.
Mada gani?
wako hapa Kenya. Kuna wale Wasomali wenye wamegrow hapa Kenya, ni wa Kenya.
Apologize on their behalf. Hawezi disrespect our flag.
Tusianze kusema ati mnataka kufukuza Wasomali. Hawa Wasomali ukiona wameinvest mahali pakubwa na wameshikilia uchumi wakubwa wa Kenya mahali pakubwa sana. Ukienda kama hapa Eastleigh, hapa Eastleigh
Mmedharau Kenya. Msomali mgani
Watu wamedharau
wameajiri kila
ameshikilia uchumi yetu?
Kenya na wanakanyaga bendera yetu, waende na hiyo kazi yao.
kabila na wameajiri watu wengi sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii mambo ya kusema unataka kurudisha Wasomali, hata ukienda hapa, hata hapa Soweto tu hapa, wamama wengi wameajiriwa na hao Wasomali.
Ah, hilo kiduo koti. Wewe urudishi koti. Let them apologize. Wapi?
Kwa hivyo Wasomali hao wafanye biashara.
Nani? Ndio wakanyage flag yetu.
Mimi mkisema ati mnasema ati Wasomali walikanyaga biashara, walikanyaga bendera.
Ndio wakanyage wewe. Do you know the meaning of honor?
Kama mnasema Wasomali walikanyaga bendera, na mbona Wakenya wenyu walikanyaga bendera na mjawaeka ndani?
Stepping on our flag. Wa apologize. Kama wewe ndio msemaji wao, wa apologize.
Unaona?
Let them apologize.
Muache kuwa na ile kitu inaitwa roho mbaya.
Ah, okiduok koti.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wasomali, mimi nitasimama kwa pengo lenyu na
Wewe urudishi koti. Usiku wewe pia urudishi koti. Nuru anarudisha koti.
Bwana Nura lete koti wewe.
nitapigania nyinyi Wasomali. Nyinyi ndo mmetusaidia na nyinyi ndo mngali mnatusaidia.
24 hours is over.
24 hours maisha.
Kwa hivyo Msomali, Wasomali wawili wakikosa haimaanishi ni Wasomali wote.
Alisema
Bwana, tuache kukuwa na kitu kama hiyo.
24 hours maisha.
Charity begins at home.
Wale walikuwa wawili, wale walikuwa wawili na wao Wasomali wawili wenye walikosa haimaanishi ni
Amechelewa.
Nuru ako wapi
Wasomali wote.
Hauta
Nuru?
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wasomali
support disobedient kwa bunge.
24 hours maisha.
ni wa Kenya. Ile shida iko hapa Kenya nimekuja kuona.
Biangu nayo rara huwa.
Wakati Wasomali
Wewe pia usinani.
JB
wameruhusiwa waweze
Nuru haja campaign.
24 hours mana miyo Nuru.
kushika ID, ndio vita
Dongo rumo.
Njaa inafanya
imetokea hapo. Na mwenye anapiga Msomali vita
Orumo koso korumo?
Somalia kanyaga.
tunamjua ni mtu wa mlima.
Adwaro sani.
Njaa isifanyi support wa Somali.
Mtu wa mlima ndo anapiga Msomali. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Wasomali, sisi tunajua nyinyi ni Wakenya
Njaa. Hiyo ni njaa.
Bana ongea, ongea,
na nyinyi ni wazalendo,
Acha njaa.
ongea.
na nyinyi ni wazalendo, na nyinyi
Ukweli
Njaa.
ndio mumeajiri Wakenya.
kabisa.
Wakenya hao wanasema hata Wakenya wenzao hawaajiri Wakenya.
Acha njaa.
Ongea, ongea, ongea.
Unaona?
Acha njaa.
Ni wachoyo.
Huyu jamaa ameshiba, ongea.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wasomali ni
Acha njaa.
Ameshiba, ongea.
Wakenya na Wasomali wana roho ya utu
Acha njaa.
Kabisa.
na wana roho ya kusaidia.
Peana namba utoke, acha
Kwa hivyo mimi
Kabisa,
kuzunguka mbali.
nasema hivi,
kabisa. Mheshimiwa.
Acha kuzunguka, peana namba utoke.
namba yangu. Mimi wacha niwapatie namba yangu ambayo ni 07.
Soma namba. Eh! Soma namba.
Namba yangu ni 07 59 26 96 20.
Acha njaa. Eh! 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 Usizunguke sana.
Mimi naambia Wasomali, na hiyo pesa
Oria. Oria.
Usizunguke sana.
italete Richard, isipolete Richard hiyo itanifikia.
Oria. Oria. Oria to konyowa.
Kwa hivyo nataka niseme hivi, Wasomali sisi tunawapenda,
Oria to
Hiyo kitu kidogo ndio unazunguka hivyo.
tunawadhamini na tunasema tutasimama na nyinyi.
Haya.
Wewe utapewa kazi.
Hata mama yangu mwenye amenizaa
Hautapewa koti.
Kabisa Somali.
ametulea na pesa ya Wasomali na kazi ya Wasomali.
Somali. Rudia namba.
Dada yangu pia alikufa akaachia mama yangu watoto watatu.
Oriato konyo wa adiera ber.
Watoto hawa watoto wamelelewa na mama yangu
Oriato ndiko ji bwana.
Wewe urudishi suti.
kwa pesa ya Wasomali.
Oh.
Kwa hivyo mimi nasema Wasomali sisi
Wewe pia.
Sawa.
Huyu apewi suti.
tunawapenda, na sisi tunasema serikali ya Kenya tunataka hii Wasomali
Umeomba time yenye washaharibu.
Bwana ere Nuru.
wapatiwe security.
24 hours oserumo.
Hata kila mahali Msomali yuko, kila mahali Msomali yuko.
24 hours orumo ere go.
Na nyinyi nawaambia watu wa mlima, nyinyi mko na roho ya chuki sana na Wasomali, mko na roho mbaya, na sio watu wa mlima wote wanajijua.
Wako tu na bahati walifunga Kenya Police.
Kwanza mmoja anajiita Rigathi Gachagua.
Utasuffocate.
Wewe Rigathi Gachagua, wewe ndio uko na uwivu na Wasomali, na Wasomali ni wa Kenya na Wasomali
Utasuffocate. Hey! Hey!
Unaona hawa Wasomali ambao wanadharauliwa, hawa Wasomali ambao
Hii ilikuwa mada.
Mada.
wako hapa Kenya. Kuna wale Wasomali wenye wamegrow hapa Kenya, ni wa Kenya.
Mada gani?
Apologize on their behalf. Hawezi disrespect our flag.
Tusianze kusema ati mnataka kufukuza Wasomali. Hawa Wasomali ukiona wameinvest mahali pakubwa na wameshikilia uchumi wakubwa wa Kenya mahali pakubwa sana. Ukienda kama hapa Eastleigh, hapa Eastleigh
Mmedharau Kenya. Msomali mgani
Watu wamedharau
wameajiri kila
ameshikilia uchumi yetu?
Kenya na wanakanyaga bendera yetu waende na hiyo kazi yao.
kabila na wameajiri watu wengi sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii mambo ya kusema unataka kurudisha Wasomali, hata ukienda hapa, hata hapa Soweto tu hapa, wamama wengi wameajiriwa na hao Wasomali.
Hilo kiduo koti. Wewe urudishi koti. Let them apologize. Wapi?
Kwa hivyo Wasomali hao wafanye biashara.
Nani? Ndio wakanyage flag yetu.
Mimi mkisema ati mnasema ati Wasomali walikanyaga biashara, walikanyaga bendera.
Ndio wakanyage wewe. Do you know the meaning of honor?
Kama mnasema Wasomali walikanyaga bendera, na mbona Wakenya wenyu walikanyaga bendera na mjawaeka ndani?
Stepping on our flag. Wa apologize. Kama wewe ndio msemaji wao, wa apologize.
Unaona?
Let them apologize.
Muache kuwa na ile kitu inaitwa roho mbaya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wasomali, mimi nitasimama kwa pengo lenyu na
Ukiduo koti. Wewe urudishi koti. Usiku wewe pia urudishi koti. Nuru anarudisha koti.
Bwana Nuru alete koti wewe.
nitapigania nyinyi Wasomali. Nyinyi ndo mmetusaidia na nyinyi ndo mngali mnatusaidia.
24 hours is over.
24 hours imeisha.
Kwa hivyo Msomali, Wasomali wawili wakikosa haimaanishi ni Wasomali wote.
Eh? Alisema?
Bwana, tuache kukuwa na kitu kama hiyo.
24 hours imeisha.
Charity begins at home.
Wale walikuwa wawili, wale walikuwa wawili, na wao Wasomali wawili wenye walikosa haimaanishi ni
Amechelewa.
Nuru ako wapi
Wasomali wote.
Hauta
Nuru?
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wasomali
support disobedient kwa
24 hours imeisha.
ni wa Kenya. Ile shida iko hapa Kenya nimekuja kuona.
Bibi yako nayo rara huwa.
Wakati Wasomali
Wewe pia usidanganye.
JB
wameruhusiwa waweze
Nuru haja campaign.
24 hours mana miyo Nuru.
kushika ID, ndio vita imetokea hapo.
Dongo rumo.
Na mwenye anapiga Msomali vita tunamjua ni mtu wa mlima.
Orumo koso korumo? Adwaro sani.
Njaa isifanye support wa Somali.
Mtu wa mlima ndo anapiga Msomali. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Wasomali, sisi tunajua nyinyi ni wa Kenya
Njaa. Hiyo ni njaa.
Bana ongea, ongea,
na nyinyi ni wazalendo,
Acha njaa.
ongea.
na nyinyi ni wazalendo, na nyinyi
Ukweli
Njaa.
ndio mumeajiri wa Kenya.
kabisa.
Wakenya hao wanasema hata Wakenya wenzao hawaajiri Wakenya.
Acha njaa.
Ongea, ongea, ongea.
Unaona, ni wachoyo.
Acha njaa.
Huyu jamaa ameshiba, ongea.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wasomali ni
Acha njaa.
Ameshiba, ongea.
Wakenya na Wasomali wana roho ya utu
Acha njaa.
Kabisa.
na wana roho ya kusaidia.
Peana namba utoke.
Kwa hivyo mimi
Acha kuzunguka
Kabisa.
nasema hivi,
mbali.
Mheshimiwa.
Acha kuzunguka, peana namba utoke.
namba yangu na mimi wacha niwapatie namba yangu ambayo ni 07.
Soma namba. Soma namba.
Namba yangu ni 07 59 26 96 20.
Acha njaa. Usizunguke sana.
Mimi naambia Wasomali, na hiyo pesa
Oria.
Usizunguke sana.
italeta Richard, isipoleta Richard hiyo itanifikia.
Oria. Oria. Oria to konyowa.
Kwa hivyo nataka niseme hivi, Wasomali sisi tunawapenda,
Oria to konyowa.
Hiyo kitu kidogo ndio unazunguka hivyo.
tunawadhamini na tunasema tutasimama na nyinyi.
Haya.
Wewe utapewa kazi.
Hata mama yangu mwenye amenizaa
Hautapewa koti.
Kabisa Somali.
ametulea na pesa ya Wasomali na kazi ya Wasomali.
Somali. Rudia namba.
Dada yangu pia alikufa akaachia mama yangu watoto watatu.
Oria to konyowa adiera ber.
Watoto hawa watoto wamelelewa na mama yangu
Oria ndiko ji bwana.
Wewe urudishi suti.
kwa pesa ya Wasomali.
Oh.
Kwa hivyo mimi nasema Wasomali sisi
Wewe pia.
Sawa.
Huyu apewi suti.
tunawapenda na sisi tunasema serikali ya Kenya.
Umeomba time yenye washaharibu.
Tunataka hii Wasomali wapatiwe security.
Bwana ere nuru. Nene faso sarumo.
Hata kila mahali Msomali yuko, kila mahali Msomali yuko.
Nene faso rumo. Ere go.
Na nyinyi nawaambia watu wa mlima, nyinyi mko na roho ya chuki sana na Wasomali, mko na roho mbaya, na sio watu wa mlima wote wanajijua.
Wako tu na bahati walifunga Kenya Police.
Kwanza mmoja anajiita Rigathi Gachagua.
Utasuffocate.
Wewe Rigathi Gachagua, wewe ndio uko na uwivu na Wasomali, na Wasomali ni wa Kenya, na Wasomali
Utasuffocate. Hey! Hey!
Hey!
Uta.